Wadau, hii gaidi jangili ya SAUMU ameshikwa kwa sababu ule msichana alipiga, huyo msichana amekufa. Na SAUMU ameshikwa sasa ako jela. Sasa atuambie hiyo kiburi yake kama itamtoa jela. Sasa tuambie hiyo mang'aa yake kama itamsaidia male yako saa hizi. Kwa nini ujinga tu kidogo, ulevi na ujinga, kiburi ya mapenzi inakufanya unaenda kwa shida yenye utawahi jitoa? Umeua mtoto wenyewe bure. SAUMU, umeua mtoto wenyewe bure. Au kuwa na ruhusa, hakuna mahali ulikuwa na right ya kuua mtoto wenyewe. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua mwenzake. Umeua mtoto wenyewe bure. Sasa ndio huyu wewe uko jela. Na hujui serikali ya Saudi Arabia itakufanyia nini. Pengine itakunyonga kabisa. Nitawawekea screenshot muone venye Waarabu, enda ukafanye translation. Uone venye Waarabu walikuwa na condemn hiyo tabia, hiyo kitendo. Wamekasirika Waarabu kabisa. Waarabu wamekasirika na wamekasirishwa na tabia zenye wasichana wa Kenya wanafanya Saudi Arabia. Kwa nini unataka kuharibia watu wengine CV? Kwa nini unaharibia watu wengine jina kwa sababu ya ujinga ya ulesbian yako yenye hakuna mali iko? Hakuna venye ungetu ondoka na uende, utembee tu uende, uachane na huo msichana. Ilikuwa tu lazima umuue tu kabisa, umtoe uhai kwa sababu ya mapenzi. Sasa umemuua kwa sababu ya mapenzi. Sasa uko jela huko. Huyo mtu mwenye ulikuwa unapigania, niambie kama utapelekwa naye huko jela. Niambie ni msako gani itafanywa huko. Niambie ni wasichana wangapi watashikwa hiyo Saudi Arabia, hiyo Riyadh. Watu wangapi watashikwa wenye wajui hata ni nini ilifanyika kwa sababu ya mjinga inaitwa SAUMU. SAUMU, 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 hata we nyongwa. Mjinga kabisa. Unataka kuharibia watu wengine innocent nini kazi, jina, yani wewe unakaa aje SAUMU? Ilikuwa tu lazima uue mtoto wenyewe. Ilikuwa lazima uue. Swali yangu ni hiyo. Au kuwa na njia nyingine unaweza fanya, hata kama ni kukasirika umekasirika. Si afadhali hata ungepita tu uende. Ilikuwa tu lazima umnyonge, umkanyange shingo, ukanyange kichwa, ugonge, ugonge kama nyoka mpaka uhakikishe amekufa. Sasa ushafanya hiyo yote. Ona matokeo. Ona male huko sasa SAUMU. Jitoe sasa. Jitoe male huko mjinga wewe. Msichana mkubwa una adabu, hata si msichana, mumama mkubwa una adabu na marasta za wazimu hapo. Sasa jitoe, jitoe hapo huko. Unajua aje niwaambie? Lazima ujiulize maswali kabla hujafanya kitu. Wewe unaweza ona kiburi uko na kifua. Saudi Arabia si Kenya. Hakuna mahali unaweza torokea. Huku si Kenya, huku ni nchi wenyewe. Hata kama sisi ni mang'aa, hata kama sisi ni wajeuri kiasi gani, lazima tujifundishe kujicontrol. Umang'aa tunawacha JKIA, tunakuja huku tukiwa watu wengine different kwa sababu tunakutana na watu wako na culture tofauti sana na yetu. Ukirudi Kenya, ukifika JKIA, chukua umang'aa yako, ufanyie huyo umang'aa yako Kenya. Lakini huku hawa Arabu watakufinya. Hawa Arabu watakufinya, mimi nakwambia. Na hawatakufinya peke yako. Utafanya mpaka Wakenya wengine wafinywe kwa sababu ya ujinga yako, ulevi, umalaya, ulesbian ya aina kule iko. Wasichana lazima mlani. Nyinyi ma lesbian sana sana nyinyi muache ujinga, hiyo ni ushetani. Ulitoka Kenya ukiwa msichana mzuri, umekuja kukua lesbian girl aje? Tumieni akili, muache ujinga. Umalaya, ujinga yenye mnafanya, ulevi, upumbavu yote lazima muache. Muache upuzi.